So lucky and blessed. Nafika hivi alafu nakuona.
Si ndio? Usiniletee maneno.
Hutaki maneno. Sipendi maneno.
Uko sahihi, na baadaye nitakutumia, nitakualika rasmi nikakwambia.
Enjoy. Okay, enjoy.
Kama uliweza kuvumilia kule nyuma, yale uliyoweza kuyavumilia hakuna makubwa zaidi ya yale, ni yale yale. Na wakati mwingine tena unakuta mwanaume wewe ndo anakuvumilia wewe, uzunguke kwenye matamasha kule, ukakumbatiane sijui na kina Eric Omondi, sijui ukakumbatiane na kina nani. Mwanaume tu yupo tu anavumilia tu hapo, yani anakausha tu kimya, anavumilia hapo. Nani anayemvumilia mwenzie? Ukakumbatiane sijui ukakumbatiwe sijui uende umwache yeye peke yake nyumbani, yeye ndo awe sasa ndo kama mama wa nyumbani. Wewe uko kwenye matamasha huko, oh, nimeng'ara nimeng'ara, bwana umeniinua umenikumbuka. Yeye yuko huko, wewe uko na sponsor tu kule huko, sijui na manager mpya tena, kwa sababu tena tukiinuliwa unaweza kuona tena yule aliyekutoa kule chini ni kama hawezi yani kubeba hii huduma. Tayari hapo tunatafuta masponsor. Sasa yule sponsor ndo ambaye unaenda naye kila sehemu huko ambako unaenda kwenye matamasha huko tuna sponsor. Nani ambaye anamvumilia mwenzie? Nani ambaye anavumilia jamani? Tuseme tu ukweli. Hata kama kuna changamoto, inatakiwa tujiulize hizo changamoto zinaonekana tu baada ya wewe kuwa maarufu. Mimi nachoshukuru Mungu, sikuwa maarufu, ila ile akili tu ya kutafuta fedha ilivyoingia, nilikuwa sitaki yani kabisa, yani tena yani nisisikie yani chochote kile, yani hata kidogo tu. Mimi na kibusti kinakuwa kikubwa kweli. Ninachoshukuru tu Mungu kuweka mchungaji ambaye anajielewa mbele yangu. Yaani hicho tu ndo ninachoshukuru Mungu kwamba sasa hapa hiki ni upumbavu. Hapana, angalia baba, kosa. Yaani kosa lilikuwa hivi, amna. Wewe tayari umeshaanza kujiona kwamba tuakili twa kutafuta hela tumo. Kwa hiyo hapo wewe unapojiona kwamba hata nikienda sehemu yoyote ile nitaishi. Lakini kule unakoenda nako utaenda kuishi na mtu. Sio kwamba utasema nikienda kwa ndo nitamtumikia Mungu, nitakuwa naomba, sitaki tena mwanaume mwingine. Yaani sitaki kuolewa. Utaenda huko. Kinachokusumbua, mimi babangu ananiambia, kinachokusumbua ni umalaya tu. Utakakoenda huko nako utaenda kutafuta mwanaume mwingine tena kwamba eti sijui nitaishi hivi. Wewe hamna kitu hapo. Sijui utaishi kama toashi, nitalea wanangu, hamna kitu kama hicho. Utaenda kutafuta mwingine wa kuziba pengo, na yule naye utamkuta na mapungufu yake. Kwa hiyo unajua wakati mwingine sio kwamba labda tunawalaumu sana wasanii wa kike wa gospel kuwa na orodha kubwa ya waliotoka katika ndoa zao, walioachana. Yaani unakuta ni wengi hawako na waume zao wa kwanza. Sio kama tunawalaumu sana, kwa sababu wengi pia wanafanya hivyo ambao sio maarufu na ni kawaida. Ila kwa nini hawa wanakuwa wanaonekana sana? Ni kwa sababu kwanza huwa wanajiita kioo cha jamii. Unavyojileta mbele za watu, ina maana unaleta ili wakuone, na wako wengine wani ambao wakuone na wakuige vile ambavyo unaenenda. Sasa sio kama tunawalaumu sana kwamba oh, sijui kwani wenyewe kutoka kwenye ndoa, yani ndoa fie ndoa. Hapana. Yaani hata kama ni kuvumilia, kuna mengine kweli hayavumiliki katika ndoa. Ila tunachojiuliza, hayo matatizo yameanza kuonekana tu baada ya wewe kuwa maarufu. Yaani baada tu ya kuwa maarufu, kwa sababu wengi wao unakuta huyo mwanaume ndo ambaye kamsaidia mpaka kumleta kwenye jamii, kumleta mbele za watu, kamsaidia sijui kurekodi, kapambana ili mke wake kile kipawa au kile kipaji kionekane, kapambana, kimeonekana kile kipaji, yani kila kitu, labda katoa hela za kwenda kurekodi audio, katoa hela za kwenda kurekodi. Kwa mfano ukimsikiliza kama hapo huyo bwana John Shusho, ukiangalia anakuambia kwamba tukatoa albamu ya kwanza, Tukatoa ile video, video yenyewe haikuwa na quality, ikabidi tutafute video nzuri ambayo itakuwa na quality nzuri, kwa sababu ndio ilikuwa mara ya kwanza, ndio tunampeleka mjini mara ya kwanza. Sasa unaona jamaa namna alivyopambana. Albamu ya kwanza ikatoka iko vibaya, wakaamua kuitupa, wakasamee na ile hela, wakaamua kutengeneza albamu ya pili. Sasa unaangalia zile namna. Sasa mpaka hapo unaanza kufikiria, hata kama kuna matatizo, nyie mmeishi miaka kadhaa huko nyuma kabla ya umaarufu, kabla hatuwajui. Kwa hiyo matatizo yamekuwa makubwa sana baada ya kuwa maarufu. Yaani matatizo yameanza kuonekana yani kwa karibu zaidi, yamezidi sana baada ya kuwa maarufu. Yaani baada ya kuwa maarufu kuona sasa hivi yani najiweza na nini. Mimi kitu ambacho nakijua ni hiki. Mimi mwenyewe nimepita humo. Kuna wakati nilikuwa sifanyi kazi yoyote, nilikuwa namtegemea mwanaume tu kwa kila kitu, mpaka ila kiberiti nilikuwa naomba. Sasa pale ikawa hata nikifanyiwa nini, hata nikiwa na maumivu, yaani hata nikiumia kiasi gani, labda nakuwa siwezi kuondoka, kwa sababu nakuwa nawaza huko nje nitaenda kuishije, maana namtegemea huyu bwana kwa kila kitu, yani kila kitu namtegemea yeye. Kwa siwezi kuondoka kwa sababu yaani hata kinidharau akiniita golikipa, naona ni siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo ndo ngoja nikomae, kwa sababu namtegemea yeye kwa kila kitu. Lakini baadaye, baada ya kuona sasa, baada ya kuja kwenye imani hii, baada ya kusimamiwa na mchungaji MBARIKIWA kufanya kazi na kujiweza na kujimudu, nikakuta sasa najiweza, najimudu, na akili ipo sasa ya kufanya kazi. Naona tu kabisa kwamba siwezi nikalala njaa, si watoto wangu hawawezi kulala njaa. Basi hapo yani ndo ikawa yani usiniguse. Kakosa kadogo tu ni tuachane, maana najua tayari akili ipo ya kufanya kazi. Kakosa yani kadogo tu yani tayari yani mimi nalikuza hilo kosa, nalikuza kosa linakuwa kubwa. Ni kwa sababu gani? Naona nayamudu maisha, na hicho ndo ambacho kinatokea hata kwa wasanii wetu wa leo. Hicho ndo kinachotokea kwa mwanamke. Kama uliweza kuvumilia kule nyuma, yale uliyoweza kuyavumilia hakuna makubwa zaidi ya yale, ni yale yale. Na wakati mwingine tena unakuta mwanaume wewe ndo anakuvumilia wewe, uzunguke kwenye matamasha kule, ukakumbatiane sijui na kina Eric Omondi, sijui ukakumbatiane na kina nani. Mwanaume tu yupo tu anavumilia tu hapo, yani anakausha tu kimya, anavumilia hapo. Nani anayemvumilia mwenzi? Ukakumbatiane sijui ukakumbatiwe sijui uende umwache yeye peke yake nyumbani, yeye ndo awe sasa ndo kama mama wa nyumbani. Wewe uko kwenye matamasha huko, oh, nimeng'ara nimeng'ara, bwana umeniinua umenikumbuka. Yeye yuko huko, wewe uko na sponsor tu kule huko, sijui na manager mpya tena, kwa sababu tena tukiinuliwa unaweza kuona tena yule aliyekutoa kule chini ni kama hawezi yani kubeba hii huduma. Tayari hapo tunatafuta masponsor. Sasa yule sponsor ndo ambaye unaenda naye kila sehemu huko ambako unaenda kwenye matamasha huko tuna sponsor. Nani ambaye anamvumilia mwenzie? Nani ambaye anavumilia jamani? Tuseme tu ukweli. Hata kama kuna changamoto, inatakiwa tujiulize hizo changamoto zinaonekana tu baada ya wewe kuwa maarufu. Hizo changamoto huko nyuma hazikuwepo. Hata kama kuna matatizo hatujui nyuma ya pazia. Kwa hiyo nyuma ya pazia yamekuja tu kuibuka baada ya wewe kuwa maarufu. Miaka 10 na yote hiyo mlioishi, miaka yote huko mlioishi mpaka akakutoa akakuleta mjini, hayo matatizo yalikuwa hayaonekani, yanakuja kuonekana hapa tu. Hata kama mtatoa sababu 10 zilizo na tija, lakini tutajiuliza hizo sababu wakati wewe sio maarufu zilikuwa wapi? Kwa nini hukuzifanyia kazi? Kwa nini leo hii baada ya kuanza kuzunguka kwenye matamasha na kujiona sasa hivi of course naweza maisha yangu, yani tunakuona ni kama vile unaona kwamba sasa hivi hata mimi mwenyewe naweza kuoa. Ndio jeuri ya fedha ilivyo, kwamba naweza nikaoa, naweza nikachukua mwanaume yoyote. Yani Wanyakyusa wanasema kumyitu ngagogire ni hera jilipo ne mwana nini ni kiuma kinyitike. Kwa basi unaona tu yani sasa hivi nikitaka yoyote kwa sababu tayari nimeshaaminiwa na watu na watu wamenikubali na mashabiki wengi, hakuna kitu ambacho naweza nikapeleka mbele yao kakikataa, tayari nina jina kubwa. Kwa hiyo unakuwa unajiona kabisa yani tu kwamba yani sasa hivi yani ni usiniguse. Kwa hiyo yani unakuta nini, tunajiwenga Kama Mangela. Mimi niseme tu kwamba hatuwalaumu eti kwa sababu eti wameachana, ila yaani tunakuwa tunasema ni kwa sababu hayo matatizo yalikuwa wapi hapo nyuma kabla? Kwa nini hayakuonekana nyuma? Hayo ni maswali tunayojiuliza. Kama ni matatizo ilitakiwa yaonekane kabla hujawa maarufu, huo umechomoka, lakini kwenye ustaa huku ndo unakuja kuchomokea huku. Tuacha na maswali mengi, hata ukijibu bado tutakuwa tunajiuliza hayo matatizo hayakuonekana huko nyuma.